Vipi?
Kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto ipi?
Mke wangu, huyu binti hayuko sahihi. Si mtu mzuri.
Sio mtu mzuri kivipi?
Nimeota huyu binti amekuja hapa. Ameshika kisu akiwa na hasira sana. Na alikuwa akihitaji kunizuru.
Anataka kukuzuru? Hapana, mimi nafikiri ni ndoto tu hiyo mume wangu.
Lakini kila ndoto ina tafsiri.
Hapana mume wangu. Yule binti amenilelea mtoto wangu Rahma. Yule binti sidhani kama anaweza kufanya kitu kibaya kama hicho. Yeye mwenyewe pia jambo la Rahma kufariki lilimuumiza. Kwa sidhani kama anaweza kafanya kitu kama hicho, na usije ukafikiria kwamba labda kifo cha Rahma pia na yeye amehusika, maana ndo tunapoelekea huko.
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Huyu binti mimi tangu amekuja hapa roho yangu haiko sawa. Kuna vitu naviona kabisa haviko sawa. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kumtetea tu kila siku.
Kweli mume wangu, kuna vitu vya kuongea lakini sio swala la yule binti kumuongelea. Kwa jinsi mimi ninavyojua ninaishi naye hapa, yule binti hawezi kuwa mtu wa aina hiyo hata kidogo.
Hapana. Sasa mimi nasema huyu binti simuhitaji hapa. Aondoke.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mume wangu bora uongee lingine, lakini sio swala la yule binti kuondoka. Labda unamtaka, unatafuta sababu aondoke ili huko unapokutana naye muwe mnamaliza mambo yenu vizuri. Hapo ukiniambia hivyo labda sawa, lakini sio kuniambia yule binti anaondoka. Na akiondoka yule binti mimi talaka unanipa.
Mimi nimtake yule.
Kwani haiwezekani? Nyinyi ni wanaume mnabadilika muda wowote. Muda wowote mnabadilika.
Unajua hichi kilichotokea ni Allah tu anajaribu kunionyesha njia. Siku zote kikulacho kinguoni mwako. Mtu aliye karibu yako sana ndo anaweza kufanya mabaya. Wewe umekuwa mtu wa kumwamini kabisa 100% huyu binti. Unajua alipotokea? Unajua wapi ametokea? Si umemkuta tu njiani. Ngoja nikwambie. Mimi huyu binti kila ninapomuona roho yangu inakuwa nyeusi. Sasa ninasema mimi simtaji. Simuhitaji aondoke hapa.
Sasa mimi nasema yule binti aondoke. Ataendelea kuishi kwenye hii nyumba mpaka itakapofikia mwisho wake. Apate mwanaume wake aolewe itajulikana, lakini yule binti hapa mimi haondoki. Kabisa, yule binti hapa haondoki. Wewe useme tu na sababu zako, lakini sio useme tu yule binti ana matatizo. Sio kweli. Binti nimeishi naye vizuri sana. Mimi ndo ninayemuelewa, mimi mwanamke ndo ninaishi naye hapa. Useme tu mambo mengine, lakini sio kwamba eti anaondoka yule binti.
Mwanangu, nimekuja. Nimesikia kuna mnazungumza na mimi. Sasa nimekuja kuwasikiliza. Mazungumzo gani hayo?
Tumekuita baba.
Mimi ndo nimemuita. Baba, sikia nikwambie. Baba, mimi kiukweli mume wangu sasa hivi simuelewi. Yaani mimi baba, kinachonichanganya kwa huyu mwanaume sasa hivi amebadilika. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe anamkataa mtu ambaye mimi ananisaidia. Yule binti tangu amekuja hapa mimi baba amenisaidia kwenye msiba mwanangu Rahma. Yule binti nimekuwa naye bega kwa bega. Yule binti ndo anayefanya kazi zote za hapa ndani sasa hivi. Lakini mimi nashangaa mume wangu eti ananiambia nataka yule binti aondoke. Aondoke kwa sababu zipi? Na ukiangalia baba, yule binti amefukuzwa na mume wake amepewa talaka. Sasa mimi nashangaa mwanaume wangu sasa hivi eti anaanza kujidai basi yule binti aondoke, si anamtaka yule baba yule mwanamke ndio maana aondoke ile wanakutana naye. Kwa sasa mimi uamuzi wangu yule mwanamke hapa aondoke. Sio hivyo mume wangu, mimi kweli ninachokuambia baba, mimi ninachokuambia ni kweli. Yaani yule binti hapa aondoke. Mume wangu anachong'ang'ania aondoke yule binti hapa, tutagombana mpaka kesho. Na talaka yangu anaweza kaitoa kwa sababu ya yule binti. Haiwezekani hata mara moja. Kwa sababu anamfukuza kamkosea nini? Hamna hata kikubwa alichomkosea mpaka anamfukuza yule mwanamke. Anamfukuzia nini? Hicho ndo ninachotaka kujua baba, na chochote cha kukuitia wewe uje hapa.
Mwanangu taratibu, usiwe mkali.
Astaghfirullah.
Baba, hebu naomba kwanza uongee.
Mimi mzee wala hatukuwa na tatizo kubwa la
Sio tukua na tatizo mume wangu, unataka kujitetea. Hamna cha tatizo na nini wewe?
Ewe kelele bwana wewe. Wewe umeniita hapa, nimekuja na mimi baba yako kwenye kikao. Sisi wanaume. Namsikiza mwanamume naye aongee kwenye nyumba, mwanamume ndio mwanamume. Wewe sio unapayuka payuka tu hapa.
Nikusikize baba. Ongea baba.
Mzee, ni kwamba wala hatuna tatizo, yaani hatukuwa na tatizo la kufika mahali huko na mke wangu. Jambo ambalo mimi mzee nilikuwa najaribu kumshirikisha mke wangu, Kuna binti sawa alimleta hapa nyumbani. Alikuwa na matatizo, tumemsaidia mpaka amekaa sawa. Lakini kwa maelezo yake yule binti ni mke wa mtu. Na sisi dini yetu ya Kiislamu, kwa imani yetu, huwezi kumtunza mke wa mtu kama si mtalaka.
Lakini baba yule alishapewa,
Wewe. Sikupe unyamazi, wewe mbona hivi? Endelea baba, nakusikiliza.
Yule binti si mtalaka. Mimi nikamwambia yule binti ni heri akaenda nyumbani kwa mume wake akamtafuta, wakayazungumza yakaisha. Sikutaka kuvunja ndoa yao. Ama kama imeshindikana, basi ampe talaka ili tuishi na mtu tukiwa huru. Hatuwezi kuishi na mtu ambaye hajapewa talaka. Mke wa mtu haiswi Kiislamu, kiimani yetu. Nimejaribu kumuelekeza mke wangu, nikamwambia hivyo, wala sikujua kama imekuwa ni shida kwake. Mzee wangu.
Nimkusikiliza mke wangu. Sikiliza mwanangu nikwambie. Anavungia kwangu sawa sawa. Unajua huwezi kukaa na mtu alikuwa mke wa mtu afaa hajapewa talaka. Sio vizuri, anaweza akapata matatizo huyu. Na dini ya Kiislamu lazima agawe talaka. Kuna moja, kuna mbili, kuna talaka tatu. Lazima uje kuishi naye. Kuna matatizo katika matatizo hapa. Utafanyaje mwanangu? Anavyoongea huyu sawa sawa.
lakini baba yule kashapewa talaka tu, aendelee tu kukaa hapa hapa. Hapo sawa.
Una uhakika?
Mama
Mama Lisa.
Bwana Yesu asifiwe mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina kubwa.
Amina. Nimekuja kuitikia wito, nimesikia unaniita mama.
Ni kweli Mona Lisa, wito wangu kwako ni kwamba kutaka kukukabidhi hii shule. Yaani Mona Lisa, umeguswa sana na Mungu.
Asante mama.
Hapa usiende chini.
Nakushukuru mamangu. Nakushukuru.
Amina,
Siamini mama kama kweli unaweza kunikabidhi shule hii mamangu. Mimi kwa unanikabidhi shule mama.
amini.
Mungu wangu.
Sio mimi, ni Mungu. Maana yeye ndio amekuwezesha wewe na amekugusa ufanikiwe na upate maendeleo.
Eh baba. Amina mama, amina.
Kwa hiyo pesa itakayotoka hapa utajikimu maisha yako ya nyumbani na mambo mengineyo. Naomba usimame upande wa Bwana.
Siamini mama. Siamini hili jamani, kama mimi naweza nikamiliki shule kama hii jamani. Eh Baba uliye mbinguni, nakushukuru baba yangu, nakushukuru kwa hiki ulichonipatia leo baba.
Amen.
Unajua nilikotoka, unajua mateso niliyopitia baba yangu. Nakushukuru baba, nakushukuru na mama mchungaji, nakushukuru, ubarikiwe sana mama yangu, ubarikiwe.
Amen. Na kusimamia kanisa ni juu yako.
Mama.
Huko utasimamia wewe hii shule yote, na pia pesa unazokusanya ni za kwako Mona Lisa.
Au unalopoka tu?
Na mimi mzee wangu, mimi wala sikuwa huko. Kwa sababu kiukweli hata hivi karibuni baada ya matatizo yote haya kutokea tumeishi tu vizuri. Lakini kuna njozi ambazo zimekuwa zikinitokea tokea katika nafsi yangu, nafsini mwangu kuna jambo naliona haliko sawa. Sijui labda Allah anataka kunionyesha kitu fulani, lakini nimeona hakipo sawa. Nimejaribu kumshirikisha mke wangu, lakini imekuwa shida. Na mimi nikahisi labda alivyozungumza pale, na mimi nikalipokea, nikaliacha, nikajua limeisha, lakini mpaka amekuita yeye mzee amekusumbua, sikuona hiyo tatizo. Lakini mimi mzee wala asifike mbali. Sitaki kumkosa mke wangu wala kumuuzi mke wangu. Nataka tuishi tu kwa amani. Acha huyu binti aendelee tu kuwepo. Wala haina shida mimi kwangu mzee wangu.
Binti yenyewe kwanza yuko wapi?
ameenda tu sokoni mara moja hapo baba. Yaani huwezi amini baba, yule binti ni anajituma sana hapa nyumbani. Binti anafanya kazi, ni mchapa kazi vibaya mno. Yaani mimi nashangaa hata kabisa mume wangu kwanza alipokuwa anasema aondoke.
Kama mmekubaliana sawa. Lakini angalau mmekubaliana, lakini usikae muda mrefu sana. Akati siku mbili tatu aende akachukua talaka arudi hapa kae. Na mimi nyumbani huko nimetoka, sijaacha pazuri. Mama yenu mwacha kidogo haiko vizuri. Niache niende niwae msikitini hapo kuswali, mwishi kwa amani.
Sasa wewe mimi nikutoe mzee.
Usijali. Tulie. Mwanangu, utulie. Ukae vizuri. Wewe umezaliwa kwenye dini.
Sio unamkoromea mmeo. Inakuwa haipendezi.
Sawa baba, nimekuelewa, nisamehe.
Sawa. Uishi kwa amani hapo. Mimi na wahi kuswali.
Ngoja mimi nimsindikize mzee.
Aya, sawa.
Amina kubwa. Amina kubwa.
Shukuru sana mama, ubarikiwe, mama, ubarikiwe na Bwana.
Asante. Amina, amina.
Mungu akubariki sana mama yangu.
Amina. Amina. Itakusaidia nyumbani mwanangu. Mungu ametenda miujiza. Mwanalisa, umeguswa na unafanya ibada na Mungu anakupa na Mungu uko pamoja nawe.
Siamini jamani, siamini.
Amen. Amen.
Baba kaniona, Bwana akaweza kuniona mimi. Oh baba, nakushukuru sana.
Amina.
Nakushukuru baba.
Amina.
Mama mchungaji, nakushukuru sana.
Amina. Ubarikiwe.
Mamangu, amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Haya, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Oh, yaani siamini mama.
Ndio tayari, amina.
Kwa mateso niliyoyapata mimi leo hii nakuja kumiliki shule mama.
Ni ya kwako.
Baba kweli kaniona. Bwana kaniona mamangu.
Kuona. Zidisha ibada, muabudu sana yeye na yeye ndio anayotoa. Amina. Haya, sawa. Amina kubwa.
Sasa mzee karibu.
Asante. Uzee una kiuno.
Unaona sasa hili jambo unalotaka kuniambia kuliongelea pale msikitini ndio maana sasa tuje nyumbani mzee, unielezee kwa utaratibu kabisa. Maana nimejaribu kutafakari, naona ni jambo kubwa.
Tena kubwa sana.